Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu hii, twakukaribisha katika ukumbi wetu kwa moyo mkundufu, tukiwa twaendelea na somo la TAARIKHUL KAUNI, Mahdul Insani Alawwal, malezi ya mwanadamu wa kwanza. Kizungu anasema Cradle of the First Man. Mlango hunu watuelezea yeni binadamu alianza kuishi wapi, mahali gani ndo mwanadamu alianza kuishi katika hii dunia. Tarajaha inda almuarrikhina wal athariyina, imekuwa na nguvu inda almuarrikhina, kwa wanazuoni wa tarikhi, wal athariyina, na wanazuoni wa athar, archaeologist, wa kufuata sati. Sati ni athar, Kiswahili huitwa sati, eh? Lakini wanakusudiwa kizungu archaeologist. Hawa wanasema anna almahda alawwala lilinsani huwa qutru lhindi, ya kuwa malezi ya mwanzo ya kwa mwanadamu ni nchi ya Hindi, ni bara Hindi, nchi ya Hindi. Na Hindi asili yake ni neno Sindi, na Sindi ni mto, na hapo wa minal Hindi, na kutoka hapo Hindi, intashara nnasu ala al-ardi, walienea watu juu ya ardhi. Manake Nabii Nuh alipotembea na lile jahazi lake ama boti lake, yasemekana pale aliposhuka ndio ilikuwa ni Hindi, na kutoka hapo Hindi ama India ama Sindi ndio sasa watu wakaenea katika uso wa ardhi ama juu ya ardhi. Na yasemekana kizazi cha Nabii Nuhu ndo kilizaa watu wote na wakaweza kutapakaa, kwa sababu Nabii Nuhu alikuwa na watoto wangapi? Watatu: Sam na Ham na Yafith. Hawa ndio waliotoa kizazi kikatapakaa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Samura radhiallahu anhu iliyoelezwa na Ibn Kathir katika tafsiri yake na Imam Ahmad vile vile ameeleza hadithi hii ani Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Samura aeleza kupokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, abnau Nuhin thalatha, watoto wa Nabii Nuhu ni watatu. Sam ambao ni Abul Arabi, Sam ndio baba wa Waarabu wote wamezalikana na kizazi cha Sam. Wa Ham Abu Sudan, na Ham ndo alozaa hawa wa Sudan, weusi weusi hawa wa Sudan. Na Ham Abu Turki, na Yafith ni Abu Turki, ni baba wa Maturuki, wametokana na Yafith. Yule alozama naye ya bunayya arkab ma'ana, yule yuaitwa Kanaan, yule ndo alizama, kwa hivyo hakuwa na kizazi. Na katika hawa watatu yule alozama Kanaan ndo alikuwa mdogo wao, ndo kijana wa mwisho. Siku zote wajua mtoto wa kutendekeza, basi tendekeza zake ndo ile ya bunayya arkab maana saawi ila aljabali. Yeye huona mambo ya matezo matezo na tendekeza, akafilia mbali.
Ama katika hawa watatu walioishi, huyu Sam ndio alikuwa na kizazi, maanake alikuwa na watoto watano, ambao mmoja katika watoto wake watano akiitwa Ashur, ndo wale Ashuriyina wamezalikana na huyo Ashur. Kisha alikuwa wa pili katika watoto wa Sam akiitwa Arfikshad, watatu akiitwa Lud, wanne akiitwa Aram. Aram ndo wale Aramiyuna wamezalikana na huyu Aram, ndio baba yao ama babu yao. Kwa hivyo Ilam, Ashur, Arfikshad, Lud na Aram, watoto hawa wote watano ni wa Sam. Kwa hivyo hao wakatapakaza kizazi kutoka hapo Hindi hata wasalu aqasu ya Asia, mpaka wakasikilia peoni mwa bara Asia. Asia ni neno la Kiibrania, lina maana ya sehemu za jua linapochomoza, shuruq, shuruqu shams, Asia Kiibrania. Uroba lina maana ghurub ashams, sehemu za jua linapokutwa, ndo zile nchi za Europe zaitwa nchi za magharibi. Maanake hata lile neno lenyewe lina maana ya kutwa jua, ghurub kwa Kiibrania. Wa Afrika, na wakafika Afrika. Na Asia ndio bara kubwa katika mabara yote saba, laongoza kwa ukubwa ni Asia, bara Asia, na laongoza pia kwa idadi ya watu. Bara Asia lafika maeneo yake ya kilomita mraba milioni 44.58. Watu wake ni trilioni 4 milioni 4 na 92 kwa hisabu ya mwaka wa 2021. Na bara Asia ni Malaysia, Indonesia na Thailand hawa, Sri Lanka, Brunei, Vietnam, wa Mongolia, Pakistan, hawa wote wa Japan wako katika bara Asia, wako wengi sana hawa. Wakafika hapo Asia, wa Afrika, wa saira alqarati, na baki ya matulo. Qalu, wamenena wanazuoni wa tarikhi, inna liyabisata kanat muttasilatan ba'dhuha bi ba'dhin, ilikuwa ardhi kavu dry land ni yenye kuungika baadhi yake kwa baadhi nyingine, hususan kabla tufani, haswa haswa kabla ya tufani ya Nabii Nuh ilikuwa ardhi imeungana. Wa dalilu dhalika, na dalili ya hilo kuwa ardhi ilikuwa imeungana ni moja, wujudu silatin, ni kupata maungano, wa mushabahatin, na kushabihiana, kufanana. Kuna mahali hufanana na mahali pengine, kuna ardhi nyingine hufanana na ardhi nyingine. Ni kama ilikuwa moja kisha ilipogawanyika ikawa sehemu nyingine imekwenda huku, nyingine imeenda huku. Wa baadhi maarifa muttahidatin, na kupatikana baadhi ya desturi zenye kuwa moja. Kuna watu wa mahali fulani desturi zao ni kama za mahali fulani, ni kama ilipogawanyika zile desturi za huku zikawa zafanana na huku kwa sababu zilikuwa ni moja. Bal hatta baadhi alhadharati wal asatiri, bali hata baadhi ya maendeleo civilization, wal asatiri, na nganu. Nganu ni stori zile ama viswa vya kupanga, myth ama mythology ama fable ama legends. Zile hadithi hadithi utaona za tukuana za kule na huku, kwa sababu Zilikuwa ni moja ama watu wako pamoja, kisha walipogawanyika hawa wakawa wako nazo na wale wako nazo. Waladati, na hata pia baadhi ya ada za fanana, ada za watu fulani na watu fulani ziko moja, habits kizungu habits. Walinsanu mayalun bitabiihi ila aljadidi walamali, na mwanadamu ni mwenye kupondoka mno kwa tabia yake kwenye upya, walamali, na kazi. Na mwanadamu alivyoumbwa na Allah apenda kupondokea. Kupondokea ni kulemea, kubase katika vitu vipya, ila aljadidi, kwenye upya. Binadamu hapendi kila siku kitu kile kile, anataka abadilishe, hata kama kiko kizuri. Kama ni gari, baada ya muda fulani huwa halitaki tena. Kama ni simu, akishaitumia baada ya muda fulani yuataka nyingine. Kama ni chakula tukubali. Kama ni apenda mwanadamu kuwa na vitu vipya vipya. Wal amali, na mwanadamu apenda kwa tabia yake kufanya kazi. Ni mara chache umkute binadamu hapendi kufanya kazi, na kazi ni kazi yoyote, hata kama ni ya udaku, hata kama ni ya isokuwa na mshahara, yeye ni kuketi tu hawezi mwanadamu. Ni wachache wenye kupenda kuketi tu, lazima utamkuta ana shughuli, ana shughuli. Hii ndio tabia ya mwanadamu. Falidha, basi kwa ajili hiyo, la yazalu yatatawaru, hatikuwa hatindiki mwanadamu, yani hachikuwa, yatatawaru, yuwaendelea, fil ikhtirai, katika kuvumbua, kwa sababu kila siku yuwafanya kazi na yuwataka mapya mapya, basi ndio yasababisha anavumbua. Wa fi tahsini majarayatihi, na katika kufanya uzuri yale yaliyompitia ama mapito yake. Kwa hivyo kila anachokipitia, basi maadamu anataka kufika mbele zaidi, anafanya uzuri yale mapito yake ama majaribio yake, exercise zake, ikiwa ni jeraha yale ambayo yamepita anayafanya vizuri, kwa sababu ataka kusonga mbele. Wayahrubu minadhulli, na yuwakimbia mwanadamu udhalilifu. Hapendi mwanadamu udhalilifu, na ukimwona ameketi katika udhalilifu huwa huvumilia, lakini hapendi mwanadamu mambo ya dhiki. Akiona hapa ula dharubu, lakini nikifanya hivi nitatoka katika dharubu, hutaka hivyo mwanadamu. Wayahrubu minadhulli waljumudi, na kuganda. Mwanadamu hapendi kuganda. Kuganda ni wewe uko kila siku sampuli moja. Ye hutumia ati mkokoteni kila siku mkokoteni, apenda aingie gari, aingie gari, asonge asonge. Jumudi ni kutokuwa na mabadiliko. Binadamu yuwakimbia tabia hii. Binadamu yatakana kubadilika badilika, hataki kuganda. Mshahara wake kama 10,000, yuataka aende 15,000, aende 20,000. Hataki kila siku yeye ni hiyo hiyo, hataki. Wayuhibbu almunakashata, na anapenda kunakishiana, kushindana. Binadamu anapenda discussion, eh? Ndo mambo ya boli, ndo mambo ya yani, binadamu yapenda kushindana shindana namna hii, ni ubinadamu wake ndo unamsukuma namna hiyo. Na sawa uwe ni munakasha wa faida ama saa ingine hata huna faida. Manake katika biashara yuwapenda munakasha, hataki kuona mtu yuamshinda, katika mambo mbalimbali yuwapenda binadamu kushindana na mtu ili yeye awe mbele zaidi. Walghilaba, na yuwapenda pia kushinda. Binadamu siku zote apenda kushinda, apende kushindwa. Kwa hivyo huwa akishindwa si mahaba yake, mahaba yeye atakashinde yeye. Wanahama, na binadamu yapenda uroho. Uroho Na ile kubobea katika kitu na kujinafasi. Anaham lughatan ni afrata ashahwa au raghbata fi shay, ifratu raghba wa shahwa fi shay ndio anaham. Kwa hivyo ndo uroho, apenda binadamu uroho. Yani ikitokea kitu hapa, pesa zikiletwa, yeye ataka yeye tena apate nyingi, kiletwa chakula ataka yeye apate chingi. Yani hataki mambo ya kidogo, yeye apenda nyingi nyingi tu. Ndio binadamu. Wa ishbaa alghazirati, na yuapenda kushibisha tabia yake. Binadamu apenda kushibisha tabia yake, yani apenda yeye kila kitu kiwe kiko namna atakavyo yeye. Manake ataka awe na nyumba, yuataka awe na gari, yuataka awe na shamba, yuataka awe na wafanyikazi, yuataka awe kila kitu ambacho ni kizuri binadamu yuapenda awe nacho, ajishibishe. Yaani binadamu hapendi ati hataki kitu, ayuataka yeye, na akipata hicho ataka na chengine na chengine na chengine. Na kama ni ilmu ataka awe na balagha, awe na nahau, awe mpaka awe ile tabia yake imetosheka. Ndio yuwapenda binadamu namna hii. Hasba hawahu, kiasi cha mapendi yake, mapenzi yake, kiasi cha hawa yake. Falidha, basi kwa ajili hiyo, intashara nasu ala wajhi albasitati, wameenea wametawanyika watu juu ya uso wa ardhi. Yani wametawanyika watu, wameenea watu juu ya ardhi, spread all over the world, kwa sababu kama hizi ambazo tumezitaja. Insha Allah, nawashukuru kwa kusubscribe na kuweza kuniitikia mwito wangu. Hii inaonesha uungwana wenu, na musiate kuwa waungwana kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kushare, comment pia hapo kama pana makosa, pana kushajiisha, muweze kushajiisha, muweze kukosoa, na jaza yenu mutaipata kwa Allah. Mashekhe zetu Allah awapatie kila la kheri, na sisi atuzidishie ilmu, atupe ikhlasi, kupendana, kutiana moyo, na Allah ndiye mwenye kutuafikia kila la kheri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.